Kulinganisha na idadi ya wanafunzi, shule ya msingi Huruma ina jumla ya wanafunzi 1114, lakini matundu ya vyoo tulionayo, wavulana wana matundu 10 na wasichana matundu 9. Kwa swala la madawati, tuna jumla ya madawati 270 na madawati yanayotakiwa kulingana na idadi ya wanafunzi ni madawati 371.
Binafsi pale nina upungufu mkubwa sana wa miundombinu hasa ya vyoo vya wanafunzi. Idadi kubwa ya wanafunzi wakiwemo 1159, wavulana ni 517. Lakini tukija kwenye miundombinu ya vyoo inayotumiwa na watoto hawa haitoshi. Kwa mfano, mahitaji ya vyoo kwa watoto wa kiume ni 26, lakini pale wanafunzi wa kiume wana vyoo vitano tu. Pia kwa upande wa watoto wa kike nina wanafunzi 642. Mahitaji ya vyoo kwa wanafunzi wa kike ni 32, lakini pale ina matundu 10 tu ya vyoo.
Nimshukuru kwa namna ya kipekee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Hassan Suluhu wa awamu ya sita kwa yale ambayo anayatekeleza katika kuboresha na kuweka mikakati thabiti kwenye elimu ya Tanzania. Tunaona kwa sasa mfano Manispaa ya Songea inaendelea kuboresha miundombinu kwa mashuleni kwa kiasi kikubwa ili kuondoa kero ya wanafunzi wetu kurundamana madarasani katika mwaka ujao. Mheshimiwa mgeni rasmi, najua wengi wamezungumza, lakini mimi nitakwenda kujikita moja kwa moja kwenye kuboresha maslahi bora ya walimu, kwa sababu ukimboreshea mwalimu maslahi, ninaamini umeboresha elimu Tanzania. Tunaona ndani ya mlolongo mzima wa kuiboresha elimu, tumwangalie kwanza mwalimu. Mwalimu ni mtu mwenye mahitaji yake ambayo yanaweza kumsaidia kufanya kazi yake kwa ubora. Lakini naomba nizungumze kidogo juu ya swala la matibabu. Pamekuwa na changamoto kidogo ndani ya Manispaa ya Songea, hasa kwenye kulipa matibabu kwa wale watumishi wa umma, especially walimu ambao wanakwenda kupatiwa matibabu nje ya manispaa au wanaopewa referral kwenda hospitali za nje, labda mkoa au hizi za hapa kuzunguka. Lakini bahati mbaya inawezekana akawa na ugonjwa ambao anatakiwa apewe referral kwenda nje ya mkoa wetu wa Ruvuma na akasafiri kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu. Kunakuwa na gharama baada ya kujaza zile fomu za utaratibu wa kwenda kutibiwa nje ya manispaa. Lakini baada ya kurudi, mwajiri anawajibika au kabla ya kwenda anawajibika kulipa gharama za usafiri na gharama zingine ambazo yawezekana zikatibiwa nje ya bima. Lakini bora sasa tukatengeneza mpango mkakati wa afisa elimu wetu wakaweza kutengeneza ziara kwenye mashule au taasisi kuweza kukutana na walimu mara kwa mara, lakini pia kuwasikiliza kero zao zile ambazo zinawasibu kwenda katika vituo vya kazi ili waweze kuzitatua kwa pamoja. Kumekuwa na changamoto ya uhaba wa walimu kwenye vituo vya kazi. Ili kidogo kwenye manispaa kuna baadhi ya shule za pembezoni zina changamoto sana, lakini shule za katikati ya mji hapa unakuta walimu wengi wamerundamana hapa pasipo ikama ya idadi ya wanafunzi. Naomba tuliangalie. Lakini la tatu ni juu ya haki ya mtumishi. Kuna issue inaitwa kikokotoo. Naamini kila mmoja hapo ukimwambia kikokotoo anajua. Imekuwa ni kama kaa la moto kwa watumishi wa umma, especially walimu ambao wanategemea wanapokwenda kustaafu, basi wanaweza wakapewa ile lump sum kubwa, wakaweza kufanya kile ambacho kinastahili katika maana ya kuinua mgongo wao. Lakini kikokotoo hiki si kwamba watumishi wa umma wanakikataa, lakini bahati mbaya hakijawa na elimu ya kutosha ili huyu mtumishi aweze kufahamu nini maana ya kikokotoo na kwa nini kimekuja sasa.
Pale mashuleni kwetu tunayo walimu wale wazoefu, tunaweza kuwatumia kwa ajili ya kutrain wale walimu ambao hawana uzoefu. Mashuleni kwetu tunayo walimu wale wazoefu, tunaweza kuwatumia kwa ajili ya kutrain wale walimu ambao hawana uzoefu. Lakini ndugu zangu walimu, wakuu wa shule na walimu wakuu, huwa tuna utaratibu wa kuanzisha zile subject clubs, tunazianzisha ili walimu wetu katika masomo mbalimbali wawe wanakutana kwa ajili ya kushare. Huu ni utaratibu ambao unasaidia sana, hasa wale walimu ambao wanatoka vyuoni.
Naomba nijikite kwenye swala la upungufu wa walimu. Ni kweli kabisa, ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna upungufu wa walimu, na upungufu wa walimu unatokana na sababu kama hizi zifuatazo. Namba moja, kwenye halmashauri za manispaa na miji na majiji hakuna mwalimu anayehamia. Yaani anayehamia kwa sasa hivi ni mwalimu yule ambaye ana shida na hasa ni mgonjwa. Kwa hiyo hawaruhusu vile vibali.
Vya kuingia walimu kwenye manispaa, kwenye jiji. Tatizo lingine ni kwamba ajira kwa manispaa na miji na majiji, hakuna ajira za walimu zinazokuja. Kwa hiyo napo ni shida. Kwa hiyo wakitangaza ajira kwenye manispaa kama hii, unakuta kwamba hatuna mwalimu hata mmoja. Kwa hiyo shida tulionayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba tuna uhaba wa walimu. Wakati huo huo walimu walio wengi wanastaafu kwenye halmashauri za manispaa. Kwa hiyo nikisema kwa ujumla, kwa shule zote kwa manispaa hakuna shule ambayo naweza nikasema kwamba ina mwalimu yeyote wa ziada. Lakini kupitia kikao chetu hiki cha miongozo ndicho hiki kinachotupelekea kwenda kutekeleza namna ya kuweza kuziba nafasi zote hizo. Swala la miundombinu kwa ujumla, shule nyingi hazina miundombinu ya kutosha, lakini tuishukuru serikali kwa sasa hivi kuna madarasa mengi yanajengwa. Hivyo kwa swala la miundombinu ni kwamba serikali inaendelea kufanya taratibu hizo za miundombinu.
Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa hata katika swala la miundombinu. Karibuni tumepokea zaidi ya shilingi milioni 1,520,000,000. Fedha hizo ni fedha nyingi sana. Kama zisingekuja fedha hizi, manake tungekuwa tunapambana huko mitaani na wananchi. Tukiri kwamba changamoto zipo na sisi sote tuwe wadau wa kupambana na hizo changamoto. Tumesikia swala la miundombinu, tunakiri katika shule za msingi tuna changamoto kubwa. Kwanza uchakavu wa majengo, lakini la pili kweli kuna upungufu wa madawati na kwenye vyoo. Yako maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini waziri wa TAMISEMI, hivi karibuni mtaona tunaanza kuaddress hilo eneo.
Njia ni kama hii ya kuwaweka pamoja na kuwasikiliza. Walimu wote wanahitaji mafunzo. Watu wanachoka. Wewe una vipindi zaidi ya 12 kila siku unafundisha, inafika mahala ufanisi unapungua. Lakini hata mbinu za ufundishaji mwaka hadi mwaka zinabadilika. Sasa hivi tunakwenda kubadilisha curriculum, mtaala, lakini tunabadilisha sera ya elimu tulio nayo sasa ni sera ya elimu msingi ya mwaka 2014. Sasa hivi kuna mchakato na muda wowote itazinduliwa sera mpya ya elimu. Hawa watu wanahitaji waweze kukecha na kile ambacho kitaletwa. Kwa hiyo hilo mkurugenzi pamoja na wataalamu wako wa elimu lichukueni, lakini hili ni la watu wote. Kwa pamoja tukiwa tunakutana kama timu tunazungumza, elimu bure haitaeleweka, haitaeleweka. Ni uchoyo. Unajua mtu akiwa mchoyo hata kwa mtoto wake ndio shida inaanzia hapo. Ya shule ndio inayoshughulikia changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza pale shuleni. Lakini kwenye ngazi ya shule ya msingi kuna kamati ya shule ambayo miongoni mwao wengi ni wazazi. Tuwashirikishe, vikao hivi vifanyike kwa ya hifadhi za jamii. Siku hizi wameanzisha utaratibu wa semina za maandalizi ya kustaafu. Sasa hapa kikokotoo kimezungumzwa hapo, yaani wanakwambia jinsi ya kwenda kutumia hela zako kuzipata. Sasa bado hapo hujagusa kwenye eneo lenyewe. Mimi naona wakati mzuri wa kukutanisha watumishi ni kipindi ambacho bado wako wanaendelea na utumishi, hawafikirii kustaafu, wakutanishwe, wazungumze, wafundishwe ukokotoaji unafanyikaje. Hapo tunatofautiana. Kuna wale watu wengine wanajijua kabisa ukifika mwisho wa utumishi wao angalau wanaweza kupata labda milioni 100, 100, wengine 200, wengine 300. Sasa hizi 100 zangu nazipataje? Tengeneza hapo formula hii, na mimi hata nikiwa nyumbani kwangu naweza nikapita pa, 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 pa. Nikiondoka tu siku ile mzigo wa kwanza utakuwa kiasi. Sasa wakati naondoka mzigo ule utakuwa kiasi gani? Kwani kuna siri gani na kitu? Kwa hiyo bwana, hebu nendeni mkaongee na wanaohusika kwa serikalini ni PSSSF,